Wale wageni waalikwa katika mchezo wa leo ni Azam FC. Tupo na mashabiki wa Azam FC tunataka kuzungumza nao na lipi la kuzungumza katika mchezo ambao na majira saa 1 kamili usiku, ambapo mechi ya mwisho ya kitakwimu imetoka kufunga magoli 3 ndani ya dimba hili la Stade Benjamin William Mkapa. Na pia kuzungumza kuelekea mchezo wa baadaye saa 1 bana, sijui niwaiteje kwanza kwa sababu naona kama
Azam for life.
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 Yeah.
Majina yako kwanza.
Bwana, mimi naitwa na Kamtu Comedian. Ni shabiki wa Azam FC na mwana hamasa pia.
Shinde kweli, shinde kwa sababu wewe una maneno ya ajabu ajabu.
Baba, ushindi lazima baba. Baba, ushindi lazima. Na hicho kipara iko leo kitaota nywele kule.
Mimi ninachotaka nibebe mimi Yanga, nimpige yule,
Sawa.
Sawa baba, sawa baba.
usibweteke.
Sawa baba, imeisha hiyo. Tunakufunga vizuri tu. Leo bwana, katika mchezo huu wetu sisi Azam FC tumejipanga vizuri na tuna uhakika kwamba leo ushindi. Japo wao walianza kutudharau mapema, wakasema sisi nzi wa kijani tunakaa chooni, sio hatuna lolote, sisi bwana. Sasa leo tunaenda sasa kurekebisha choo leo ndugu yangu. Yaani leo tunaenda kurekebisha choo, kile choo tunakisafisha kinakuwa choo. Sio umeelewa? Ushaona choo kimejaa kile. Alafu sasa wanakuja wale wazee wananiliwa wazee kunyonya nyonya wale. Sasa sisi baba tunaenda kusafisha choo na ushindi unapatikana tatu baba anapigwa.
Na wenyewe mnasema kwamba mmetumwa.
Kutumwa vipi? Zungumza vizuri unaposema kutumwa, kutumwa vipi?
Kuna maneno hayo ndio, yaani kuna maneno ambayo naenda kusema kwa ajili kama mjumbe mmetuma kwamba muendelee, yani game izidi kuongezeka.
Sisi sio vijumbe, sisi wazee wa kamati.
Ndio kamati.
Yaani ukisema vijumbe unatukosea, sio umeelewa bwana?
Sawa, sawa.
Wazee wa kamati.
Sawa.
Hili jambo limeisha hapa leo, mnyama anarudi porini ndugu yangu. Sio umeelewa? Kama alizoea kula swala, kama alizoea kula swala si nyati. Leo huko anakula lami. Na hii lami tunamlambisha hapa mpaka kwa Bakhresa. Sio umeelewa bwana? Leo ameisha mnyama leo. Ameisha mapema tu.
Bwana, kwa jina naitwa Lukmani Mashairi, mimi ni shabiki kindakindaki kabisa wa Azam FC. Bwana, Simba tuntampasua kifo hakikimbiliki
Kabisa.
yani tutajichinjia zamu haishiki
Kabisa baba.
pointi tatu tutachukua ili hatuna wasi. Simba wameakanyaga makazi yao,
Makazi yao porini.
Simba wameakanyaga makazi yao porini, yani tutawakanyaga tatu pointi kibindoni.
Ndiyo baba. Swadakta.
Simba wameakanyaga makazi yao siye tunawasubiri wala tujawakamia, kwa shuti
Makazi yao porini. Ndiyo.
Hawachelewi kusema wamekabiwa hao.
la Faisali la mwisho hatawaua.
Hatutaki matuta karibu ya penati.
Fei ni mtu hatari, sila wanamjua.
Kabisa.
Makazi yao porini. Kitu cha kuambia wao wamejiita nyuki, semaji wazuri sikia, na kazi ya nyuki ni kutoa utamu. Au uongo ndugu yangu? Anazalisha asali, asali ile inakuwa tamu, watu wanaitumia. Kwa hiyo leo tumekuja kupata utamu hapa Benjamin Mkapa, kwenye uwanja mzuri kabisa hapa, dimba bora kabisa hapa, marefa watende haki, Simba anakufa hapa, sio chini ya goli 2. Utamu tumekuja kuchukua hapa, na nzi siku zote achagui choo.
We dada mtu, we dada mtu, hata mdada mtu.
Wao sasa sisi nzi, nzi achagui choo, nzi
Ni dada mtu.
Kabisa.
Kiwe kikubwa, kiwe kidogo.
anapenda choo kikubwa, choo kidogo, chochote kile.
Kabisa.